Bob, nini maana ya kiwango kidogo kisichoweza kupunguzwa na kwa nini umeandaa somo hili?
Nadhani maandiko yana kina sana, wala hatuwezi kumaliza kuchimbua undani wake wote. Ni ufunuo wa yasiyo na kikomo, na kwa kuwa sisi tuna ukomo, hatuwezi kumaliza kuchunguza vitu visivyo na ukomo. Njia pekee ambayo tunaweza kujua yale yasiyo na ukomo ni kuelewa kile kilichofunuliwa kwetu. Lakini wakati huo huo, nadhani maandiko na Injili ni rahisi sana kiasi ambacho yanaweza kueleweka kwa mtoto. Na huo ndio uzuri wa imani yetu, kwamba ina kina na ni rahisi sana. Wakati fulani nadhani kwamba kama Wakristo tunajaribu kufanya kile ambacho Mungu anatuambia kuwa kinakanganya sana. Kweli kinakanganya, lakini hatupaswi kukifanya kuwa kigumu. Na kwa kuwa nimesomea mchepuo wa sayansi chuoni na hisabati, kulikuwa na kanuni ya kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa. Kuna nambari nzima ambazo haziwezi kupunguzwa zaidi kwa namba husika.
Hata sikumbuki, lakini sawa tu. Nimefurahi kuzijua pia.
Na inaitwa kiwango cha chini kisichopunguzwa. Kwa hiyo ukijaribu kufikiria ujumbe wa kibiblia kwenye kiini msingi chake, ungewezaje kuliangalia hilo? Kipi kingekuwa kiwango kisichoweza kupunguzwa wa ujumbe wa Mungu kwetu kuhusu jinsi tunavyopaswa kuishi? Na hivyo ndivyo wazo hilo lilivyonijia. Kwa kawaida, kwa ufupi, haya kutoka kwa Yesu mwenyewe pamoja na Paulo na hata kwenye Agano la Kale. Agano la Kale, Yesu, Paulo, muktasari wao wa kile ambacho Mungu anatuambia yapi ni matarajio yake kwetu, mpaka kufika kwenye mambo haya mawili. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako, akili zako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu mara nyingi tunapofikiri juu ya Injili kama agizo kuu, tunapoanza kuichunguza, inashangaza kwamba tutaona kupitia somo hili kwamba Yesu na Paulo wanalifupisha hata zaidi ya hapo.
Inastaajabisha.
Ndiyo.
Sikuwahi kujua hilo hadi uliponifundisha kwamba inaweza kupunguzwa hata zaidi.
Ndiyo.
Hivyo ni nguvu za Mungu tu kuchukua neno lake lisilo na kikomo na kulifupisha na kulifupisha na kulifupisha hadi upate kiwango hiki cha chini kisichoweza kupunguzwa.
Tunapoelewa maana ya jambo hilo, unapata nafasi ya kuanza kuwa wafuasi wa kweli.
Tunaishi kwenye nyakati ambapo watu wanataka vitu rahisi sana. Lakini hili sio rahisi.
Sio rahisi. Ni muktasari wa kile kilichofupishwa.
Ni muhtasari wa kile kilichofupishwa.
Hakika.
Nadhani kanisa linapaswa kutambua hili. Tulicho nacho ni kitu kikubwa kabisa. Na lakini pia ni rahisi sana.
Lakini pia kuna upande mwingine ambao ni muhimu sana. Na huo unahusu kipi utafanya.
Ndiyo.
Na Wakristo wengi wanaweza kuelewa kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa. Lakini swali linalofuata ni nifanye nini kuhusu hili? Je, niishi vipi?
Yeah.
Tunajaribu kuangazia hilo katika somo hili.